Kisamvu gani unachuma masaa 3? Au ulikuwa na mambo yako? Au umeanza kunichiti eh? Umeanza vitu vya hovyo? Kwa sababu haiwezekani wewe siku hizi ukienda kuchota maji masaa 4, ukienda kwenye kuni kutwa nzima, kuchuma kisamvu nacho masaa 3. Au ulikuwa na bwanako?
Unasemaje?
Wewe unanichezea wewe. Unacheza na moyo wangu. Unacheza na moyo wangu eh? Usifanye masiala mimi nikipenda. Wewe utanizoea. Wewe utanizoea. Ngoja.
Wewe unataka kupende? Basi nitamfanya akupende kama chizi mpaka nahakikisha unakosa amani na utajuta kwa nini mwanangu ulimfanyia hivi. Naona sasa umeshafanya maamuzi ya kuisaliti ofisi. Hiyo ni kesi ya uhaini. Malipo yake sasa utayaona. Nitachukua kila kitu ambacho wewe unakithamini ili mradi ujue kwamba mimi ndio mkuu wako. Saka the bed.
Lakini mkuu. Mkuu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu, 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 mke wangu. Chambuso, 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 Chambuso mama, mama Chambuso. Nyanyuka mke wangu Chambuso, Chambuso usiniache. Chambuso, Chambuso mama, mama, mke wangu. Chambuso, sasa unakufa unaniacha na nani Chambuso? Unaniacha na nani mimi Maganga? Mke wangu. Sasa ukifa nani atakuwa ananifungulia mlango nikirudi usiku Chambuso? Chambuso, Chambuso, Chambuso mama. Sasa mama yangu, wewe ukifa utaniacha na nani? Nani atanisafisha mimi nikijikojolea Chambuso? Nani atanipikia? Chambuso, mke wangu ukiondoka mimi nitabaki na nani? Mke wangu nyanyuka. Mama Kabichi, Mama Kabichi, Mama Kabichi!
Baba, najua kuna vingi unanificha, lakini tafadhali naomba niambie ukweli wote kuhusu maisha yangu.
Najua unanilaumu na ni haki yako kunilaumu, kwa sababu haya matatizo yote ambayo yaliyojitokeza yametokea kule ulikoolewa, na nisingependa kukuona unarudi tena kule, kwani inaweza ikawa hatari kubwa zaidi sana kuliko hata hii iliyopita.
Lakini baba, hata hapa kijijini kwetu si salama. Nataka kujua nani anayeniandama au anatuandama na kwa sababu zipi.
Kuna mengi ambayo wewe huyajui. Muda bado, ukishafika muda nitakujuza, na niko tayari kukulinda kwa gharama yoyote.
Mimi sitaki kuendelea kukaa gizani. Nahitaji kujua nani adui yangu.
Ondoa wasiwasi, muda ukifika nitakujuza kila kitu. Lakini nilichokuzungumza tu ni kwamba ondoa shaka, hakuna atakayekugusa wakati mimi bado niko hai. Ndio unanielewa vizuri hapo. Ondoa shaka.
Huyu mpuuzi ndo hakunifanyia mimi hivi kweli? Mbona hajataka kunisikiliza? Au dawa yangu imeshaacha kufanya kazi? Kwa hicho ulichonifanyia, lazima nikupe adhabu kali, ili siku nyingine uweze kunisikiliza. Pale ninaposema hapana, iwe hapana.
Wewe ndo unatakiwa kunisikiliza mimi mume wako, kwa sababu mwanaume ndo kichwa cha familia. Na mtu ukiolewa unatakiwa utii amri bila shuruti. Na nikwambie tu, hii ni amri. Kuanzia leo hautaki kuondoka kwenye mboni za macho yangu. Yaani ulipo nipo, ngadu kwa ngadu, toa nyayo niweke mguu. Na ole wako nikukuta unazungumza na mwanaume mwingine, uhai wake utakuwa halali yangu. Mimi sitaki mchezo kabisa kwa mke wangu. Yaani cheza na kitu chochote kile, cheza hata na macho yangu, lakini mtu asicheze na mke wangu. Sasa basi, nikisema nimesema, sifuti.
Wewe kuna kitu kinakuendesha, sio bure. Hapa kuna mkono wa mtu. Nani huyo aliyeingilia mipango yangu?
Makabichi! Makabichi! Kelele zote hizo za nini?
Makabichi, mke wa Maganga amekufa. Tena amekufa kifo kibaya sana. Yaani mwenyewe mpaka anaogopa yani.
Hivi una akili timamu? Eh? Unazo mo kichwani au umepungukiwa? Sasa kifo cha mkewe Maganga na kutaka kuning'olea mlango wangu kinahusiana nini? Eh? Kinahusiana nini? Au ajabu sana kwako, amekuwa mtu wa kwanza kufa? Eh? Wamekufa mitume iliyokuwa inaleta neema katika hii dunia. Wako wapi? Yeye nani hapa?
Lakini ghafla sana. Maana mimi leo mwenyewe asubuhi nilikuwa naye kisimani. Tumechota maji yote. Sasa nashangaa saa hizi kuja kupata taarifa kifo, mwenyewe nimechanganyikiwa, yani nimechanganyikiwa.
Hivyo una akili timamu? Nakuuliza, una akili au umepungukiwa? Hizo habari zako za kisimani usiniletee hapa kwangu. Eh? Kama mlikutana hako ni nyinyi wawili, sio na mimi. Sasa nakupa taarifa. Nenda ukawaambie wenzio. Nisisikie mtu yoyote anahudhuria huo msiba.
Na ole wake atakaye kwenda kinyume na mimi, atanitambua.
Lakini Makabichi
Zumba, kwa nini Wende ananifanyia mimi hivi? Kwa nini ananyanyasa kihisia kiasi hiki Zumba? Hivi kweli anaweza kuniacha mimi na kumfuata mtu mzima kama yule Bishunta? Kweli nimemkosea wapi kiasi kwamba leo hii ananiacha mimi? Wakati yani alisema kabisa ana mazoea naye na nimemshuhudia kabisa wote wameshikana na Bishunta. Zumba, mimi nampenda Wende na naumia sana.
Ah, shemeji. Hata mimi ile jambo linanishangaza sana. Jana tu hapa mamake alikuja akaja kumuulizia. Alafu hata siku moja Wende mimi hajawahi kuniambia kwamba alishamkubalia Bibi Shunta. Ndio maana nashindwa hata kuelewa yani ili jambo limekajekaje.
Mimi nachanganyikiwa na navurugwa, hata sijui nifanyeje. Wende ananichanganya. Jamani, unajua ni kiasi gani mimi nampenda Wende? Mimi nateseka mwenzio. Nateseka sana shemeji yangu. Basi nakuomba fanya chochote nimpate tena Wende wangu.
Shemeji, mimi nikuombe kitu kimoja ufanye. Wewe nenda tu nyumbani. Alafu mimi nitakwenda kwa Bishunta, nitaenda kuzungumza na Wende.
Kweli shemeji, una uhakika utazungumza naye? Basi nakuomba ukizungumza naye mwambie mimi nampenda. Mwambie mimi siwezi kuishi bila yeye. Shemeji, mimi nitakufa kia Mungu. Zungumza naye, mimi nampenda.
Shemeji, usifanye hivyo bwana. Hebu punguza jazba. Wewe fanya kama vile mimi nilivyokuambia. Unaelewa sijui? Na mimi nimeshakuahidi kwamba nitakwenda kwa Bishunta, nitaenda kuzungumza na Wende. Na imani kabisa Wende niko naye hivi atanielewa tu. Na hili jambo litakwisha kabisa. Kwa hiyo shemeji yangu, wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa shemeji.
Ah, shemeji.
Nilijua tu ni wewe. Juzi nilikuona kwa mbali pale kwa shangazi.
Oh, kumbe ni wewe. Bila shaka unanifahamu mimi vizuri. Unaweza kuniambia kwa nini nilienda kuolewa kijiji cha pili?
Sababu sijui. Maana nilikuwa bado sijajiunga kwenye uchawi. Kwa hiyo sijajua shida ilikuwa ni nini.
Uchawi?
Ndiyo. Unashangaa kitu gani? Wakati hata wewe ni mwenzetu.
Unaongea kuhusu nini?
Oh, nimesikia umepoteza kumbukumbu. Usiniambie hata ile umesahau.
Unamaanisha mimi ni mchawi?
Ndiyo.
Baby, hizo ndevu. Yaani ndevu zako kipilipili wewe. Umechana asubuhi, angalia zilivyobadilika. Inabidi baadaye nichukue chano nikuchane tena, sawa?
Ah, kazi kwako. Na enjoy, na enjoy mama. Wewe, raha.
Jamani, kwema jamani?
Kumbe wageni bila appointment bado wapo katika nchi yetu.
Bishunta, mimi sikufuata wewe hapa. Nimemfuata Wende. Ndugu yangu. Vipi kaka? Mimi sielewi ndugu yangu, nini ambacho kinachoendelea? Eh?
Usichokielewa nini hapo? Nyie ndo ambea wa kijiji hichi. Kutwa kufuatilia mambo ya wenzenu. Mkiona kitu jicho linakutoka utasema fisi aliyeona mfupa. Ya kwenu watu hawayafuatilii, ila ya wenzenu tu mnapenda sana kuyafuatilia.
Umbea tu kuoga.
Bishunta, hapa mimi sizungumzi na wewe. Ninazungumza na Wende.
Kaka, malikia wangu nini ambacho amekosea? Eh? Yeye amekuuliza cha ajabu ni kipi? Alafu nakuona hayo macho yako unavyomwangalia, unamkonyeza, unamwangalia kichokozi kichokozi. Nitakuja kutoa macho yako hayo Zumba. Sitaki masiala na mke wangu. Sitaki mazoea kabisa na mke wangu Zumba.
Wende, ni wewe ninayekujua au kuna kitu kimekupata? Kaka, mbona ghafla lakini? Eh? Unamsha binti mzuri yule mweupe. Unayekukana huyu mzee Pijoti huyu. Amekongoloka hapo alipo. Unatafuta kesi kaka, unajua wewe.
Nini? Hebu ondoka bwana. Watu umetukuta na starehe zetu unakuja kutuvuruga. Au mpaka ufukuzwe ndo utaondoka? Hebu ondoka huko.
Jamani, kupendwa raha, kupendwa na kitene si raha. Wewe. Ewadudishe mama.
Haya mambo usingeyapuzia mapema, yasingefika huko. Ni tatizo la binadamu wengi sana kudharau vitu. Ona sasa maamuzi yako ya kipuzi. Imefika stage leo umempoteza mkeo.
Profesa, najua mimi ni mkosefu, lakini mke wangu alikuwa mwema kabisa. Hakuwa na tatizo lolote na mwanakijiji yoyote hapa. Mke wangu huyo Chambuso. Ila wanakijiji walichomfanyia, ile adhabu haikumstahili mke wangu. Mara mia hata wangenipa mimi hiyo adhabu. Ila naomba unisaidie kama itawezekana.
Sina msaada wowote juu ya hilo. Ni kweli mkeo alikuwa mwema, lakini alichokosewa kuolewa na mwanaume mpumbavu kama wewe. Uliingia kwenye uchawi kwa ajili ya tamaa za pombe. Ona sasa, leo umempoteza mkeo. Sina msaada juu ya hilo.
Umejificha mpaka sasa hivi umeamua kujionesha, si ndio?
Kama nilivyosema, kila yote alihusika na kifo cha binti yangu atalipa kwa damu.
Profesa.